Kabla sijakujuza kile ambacho kimeendelea vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo mara zote huwa tunakupa ukweli halisi wa kile kinachoendelea, ni kupeleke kwanza Korea Kaskazini huko ambapo inaelezwa kwamba Korea Kaskazini itaendelea kutengeneza silaha za hali ya juu zaidi kwa sababu ya hatua za majeshi ya uadui ambayo yanadhoofisha usalama kwenye rasi ya Korea. Shirika la habari la KCNA limeripoti Alhamisi likimnukuu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un akisema Korea Kaskazini ilithibitisha mapema kwamba ilifanya majaribio ya kombora ballistic la Hwasong-18 siku ya Jumatano ICBM, na Kim Jong Un binafsi alihudhuria majaribio hayo. Kulingana na shirika hilo, kombora hilo lilisafiri hadi urefu wa kilomita 6648.4 na kuruka umbali wa kilomita 1001.2 kwa sekunde 4491 kabla ya kutua kwa usahihi kwenye eneo lililowekwa tayari kwenye maji wazi karibu na bahari ya Mashariki ya Korea. Akionyesha kuridhishwa sana na matokeo ya jaribio la moto, comrade anayeheshimika Kim Jong Un alisema kwa furaha kwamba mafanikio haya ya mwisho ambayo yalionyesha kikamilifu uwezo wa DPRK ikiwa na vifaa kamili vya kuzuia vita vya nyuklia vya kujilinda na balaa, nguvu ya kukera inatumika kama hatua nyingine muhimu katika kukuza nguvu ya kimkakati ya DPRK, shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini limeripoti. Tukisema kwamba hali halisi inavyoonyesha ni sheria inayotambulika kwamba matukio ya kushangaza zaidi pekee yatarekodiwa bila kukoma katika maendeleo ya DPRK kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa ulinzi wa taifa, huku tishio la kijeshi la vikosi vya maadui na changamoto zinavyozidi kuongezeka, KCNA iliendelea. Kiongozi wa Korea Kaskazini alitoa pongezi na shukrani kwa wanasayansi na mafundi wote katika uwanja wa utafiti wa kisayansi wa ulinzi wa kitaifa ambao waliweka historia ya ushindi wa milele kwa nyakati na siku zijazo kupitia mafanikio makubwa kwenye jaribio la mfumo mpya wa kimkakati wa silaha. Korea Kaskazini iliendesha jaribio lake la kwanza kabisa la kombora la ballistic la Hwasong-18 ICBM mnamo Aprili 13, na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alikuwa amesimamia uzinduzi huo. Uzinduzi wa wiki hii wa Hwasong-18 ICBM ni alama ya 13 ya kurusha kombora la Korea Kaskazini mwaka huu katika 10 ambayo makombora ballistic yalijaribiwa. Sasa nikurudishe katika vita vya Urusi na Ukraine. Nikwambie kiwanda cha ndege cha Komsomolsk on Amur kilichoko mashariki mbali ya Urusi, sehemu ya shirika la ndege la Umoja ndani ya shirika la teknolojia la serikali Rostec, kimewasilisha kundi la pili la ndege za kivita za Su-35S kwa kikosi cha wanaanga wa Urusi. Ofisi ya waandishi wa habari ya Rostec imetangaza Alhamisi. Taarifa hiyo inasema kiwanda cha ndege cha Komsomolsk on Amur kilichopewa jina la U Gagarin kimetengeneza na kuwasilisha kundi la pili la wapiganaji wapya Su-35S kwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi mwaka huu. Kiwanda hicho cha ndege kinazalisha ndege chini ya mpango wa manunuzi ya ulinzi ndani ya muda uliowekwa na mikataba, ikiwa ni pamoja na utoaji kabla ya ratiba, kuhakikisha mahitaji ya kikosi cha anga cha Kirusi kwa majukwaa ya kisasa ya ndege, ofisi ya waandishi wa habari ilinukuu. Nikwambie ndege ya Su-35 ambapo kwa mujibu wa NATO wanaita ndege za Flanker-E+ ni ndege za kizazi cha 41++ kwa Kirusi wenye uwezo wa ajabu na mfumo wa thrust vectoring unaoitwa Su-35S kwenye vikosi vya anga vya Urusi. Ndege hiyo imeundwa ili kuweza kupata ukuu wa anga kwa kugonga vyombo vya anga vilivyo na watu na visivyo na rubani na makombora kwa umbali mrefu katika vita vya angani vya masafa marefu na mafupi, shughuli za uhuru na kama sehemu ya kikosi kazi cha anga kushiriki majini na ardhini, shabaha na aina zote za silaha katika hali yoyote ya hali ya hewa na pia maeneo ya miundombinu ya ardhi yaliyolindwa na ulinzi wa anga na iko katika umbali mkubwa kutoka kwenye uwanja wa ndege. Ndege hiyo ina uzito wa juu wa kuchukua tani 34.5 na inaweza kuharakisha hadi kilomita 2500 kwa saa. Su-35 ina safu ya uendeshaji ya kilomita 1500 hadi 4500 na dari ya huduma ya mita 20,000. Su-35 ina uwezo wa kutumia safu nzima makombora yaliyopo na yajayo inayorushwa hewani hadi angani na kutoka angani hadi uso wa dunia, pamoja na silaha za usahihi. Inabeba bunduki 30 mm GSH-30-1, makombora mafupi ya kati na marefu ya masafa ya anga hadi angani, KH-31, KH-35U au KH-59M, makombora ya kukinga meli na aina mbalimbali ya silaha na roketi za usahihi. Kama silaha yake ya msingi, ndege hii huunganisha mfumo wa habari na udhibiti wa IUS-35 na rada ya safu ya awamu yenye uwezo wa kutambua malengo katika umbali wa kilomita 100 Hadi 400. Kwengineko, jeshi la Urusi limechukua sehemu ya barabara ya gari karibu na kijiji cha Novosyolovskoye katika wilaya ya Svatove ya Jamhuri ya Watu Lugansk chini ya udhibiti wa mashambulizi na kukata njia ya usambazaji kwa wanajeshi wa Ukraine. Kanali mstaafu Andrei Marochko wa wanamgambo wa watu Lugansk People's Republic amesema. Alibainisha katika harakati za kujilinda na mashambulizi ya kufanikiwa, vikosi vya Urusi vimechukua sehemu ya barabara ya N-26 inayotoka Chuguyev hadi Melovoy kupitia Starobelsk karibu na eneo la Novosyolovskoye chini ya udhibiti wa moto. Wanamgambo wa Ukraine walitumia njia hii mapema kusambaza wanajeshi wao mstari wa mbele na kuwaondoa waliojeruhiwa. Sasa kwa kuwa jeshi la Urusi linadhibiti sekta hii ya barabara, adui anatatizika na vifaa huku kukiwa na hali mbaya ya hewa, Marochko aliongeza. Tukisalia katika uwanja wa kivita, upande wa Artemovsk unaitwa Bakhmut na Ukraine uko chini ya udhibiti wa askari wa Urusi na silaha. Yan Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa DPR Donetsk People's Republic, amesema siku ya Alhamisi. Anasema mapigano yanaendelea kwa pande za Artemovsk, zote ziko chini ya udhibiti wa vikosi vyetu na mizinga. Mwelekeo wa Artemovsk ni mojawapo sekta ngumu zaidi na mstari wa mbele. Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio bila mafanikio ya kukamata maeneo muhimu karibu na Artemovsk. Tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita, ni kwamba vikosi vya Urusi vimezuia majaribio mawili ya Ukraine ya kuvuka mto Dnieper kwenye eneo la Kherson na kuharibu boti tatu za adui na zaidi ya wanamgambo 60. Msemaji wa huduma za dharura za kikanda amesema. Anasema majaribio mawili ya adui kuvuka mto Dnieper karibu na makazi ya Dutch na Antonovka yalizuiwa kuelekea Kherson kama matokeo ya uharibifu wa moto uliosababishwa na vitengo vya kikundi cha vita cha Dnieper. Boti tatu za kasi na zaidi ya wanamgambo 60 wa Ukraine, vikosi vya kijeshi viliharibiwa kwa sababu ya uharibifu ulioletwa na silaha za moto. Vikosi viwili vya M777, timu zao na risasi pia viliharibiwa. Majeruhi wafuatao: wanamgambo 10 wa Ukraine walioondolewa na wengine watatu walipata majeraha ya ukali tofauti, msemaji huyo alisema. Tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita, ni kwambie kikosi cha upelelezi cha Urusi cha askari 10 wa miavuli wameanzisha shambulio la kuvizia vikosi vya adui kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi na kuwaondoa wanajeshi 60 wa Ukraine na vipande 19 vya kijeshi. Kamanda wa kitengo hicho ambaye anaenda kwa ishara ya wito Metis amesema. Anasema tulianzisha shambulio la kumvizia adui, ilituchukua siku 3 kufika eneo hilo, mara kwa mara tukitambaa kwa miguu minne, kisha tukapigana risasi hadi watu 60 kutoka miongoni mwa askari wa adui na vipande 19 vyepesi vya kivita, ikiwa ni pamoja na Hamas viliweza kuondolewa. Kulikuwa na pickups na gari, kundi letu lilikuwa na watu 10, afisa huyo alisema na kuongeza kuwa hakukuwa na hasara kati ya wasaidizi wake. Haya ni yale halisi yanayoendelea katika uwanja wa kivita ambayo vyombo vya magharibi haviwezi kukufikishia, lakini mimi nakufikishia. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimezuia jaribio la Ukraine kuvunja safu ya ulinzi kwenye eneo la Zaporizhzhia katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kaimu gavana mkoa wa Zaporizhzhia Evgeny Balitsky amesema. Anasema hali bado ni ya wasiwasi. Adui alijaribu kuvunja safu ya ulinzi katika sekta ya Lugovoe Malie Cheberbak katika wilaya ya Vasilievsky. Juhudi za ukubwa zinalenga kupanua daraja karibu na makazi ya Peat Hatki. Moto wa mizinga ulisababisha uharibifu kwa adui. Adui alipata hasara kubwa na majaribio yake ya kufikia malengo yake hayakufaulu. Kwingineko, ndege ya kivita ya Urusi ya Su-34 imeshambulia kambi ya ukarabati ya kikosi cha Ukraine kwenye eneo la Kupiansk kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa kundi la vita magharibi Sergei Zabinski amesema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na Threads kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.